Kwa hiyo hizo ndizo fursa mlizo nazo vijana. Ingawa baadhi yenu tunapowapa fursa hizi mnakwenda kufanya mnayoyafanya na mnatuangusha. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wanaopata fursa hizi wende wakatumike, wakalitumikie taifa hili kwa umakini na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu vijana sasa ndio wanaoendesha taifa hili. Sisi viongozi wenu kazi yetu kuonesha njia, vijana wapite na muendelee na safari ya maendeleo, lakini pia kulilinda na kuliendeleza taifa hili. Ndugu zangu, niongee kidogo kuhusu vyama vya siasa, na vyenyewe kama tulivyoona vimeweka mifumo inayowawezesha vijana kuingia kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na vijana wanaowakilisha vijana, lakini wabunge wengi walioko bungeni ni vijana, na mmewaona hapa walipokuja kusalimia wa mikoa ile ambayo iko hapa, wote ni vijana. Kwa hii inaonyesha kwamba Tanzania ni ya vijana. Hata kule Baraza la Wawakilishi Zanzibar, asilimia kubwa ya wawakilishi wale ni vijana. Wazee tumekaa pembeni, kazi yetu ni kuonesha njia, mpite na muendelee na safari ya maendeleo. Sekta binafsi nako ni vijana wa 56 kurudi huku chini ndio walioshika sekta binafsi. Labda wazee watakuwa ni wazee walioanzisha makampuni lakini wamebaki nyumbani, vijana wao sasa ndio wanaendesha sekta binafsi. Sasa sura hii inatoa taswira kwamba wanaopaswa kuiendesha na kuijenga nchi hii ni vijana wakiongozwa na kaka na dada zao wa miaka ya 60. Nasema hivyo kwa sababu wengi wa vijana waliomo katika ngazi mbalimbali za serikali ni wale waliozaliwa 1970 mpaka 80. Lakini tujiulize uaminifu wao, ufanisi wao, uzalendo wao katika kulijenga taifa hili. Sasa vijana wote ambao wamepata hizo nafasi wajiulize hayo. Je, ana ufanisi wa kutosha? Ni mzalendo wa kutosha? Na mambo mengine katika kujenga taifa lake. Nakumbuka hayati marehemu Dr. John Pombe Magufuli, kwa usumbufu alioupata kwa vijana, akasema hawa vijana wa 80 wananiendesha sana. Hasa vijana wa 80, na ukiona wale tumbua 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 wote ni vijana wa 80. Lakini wapo wa 80 ambao bado wanaendelea kuchapa kazi. Nakumbushwa hapa nakumbushwa kwamba mbali ya mkeka wa ma-DC wakuu wa wilaya, bado nina mkeka wa wakurugenzi na madasi haujatoka. Na hizo zote ni fursa zenu vijana. Ndani humu tulimo, hapa tulipo, kuna vijana wa rika mbalimbali ndani humu, jinsia mbalimbali, elimu ngazi mbalimbali, na itikadi za kisiasa mbalimbali. Wote tuko hapa kama vijana. Mnakutana wapi? Nataka niulize. Mkitoka hapa, maelekezo yanayotolewa, sera zilizosemwa, mnakutana tena wapi kama vijana? Bila kutizama jinsia zenu, itikadi zenu za kisiasa na mengine, mnakutana wapi kujadili mambo yenu na kuweka ajenda za kitaifa? Na hapa linanikumbusha lile alilosema mwanangu, lile baraza la vijana ambalo limesemwa siku nyingi lakini halijaundwa. Tutakwenda kuangalia kwa undani kwa nini halikuundwa, kuna vikwazo gani, na tuone jinsi ya kuwaundia platform au jukwaa mtakalopata nafasi kama vijana wa Tanzania kuweka ajenda za kitaifa. Najua mkitoka hapo mnakwenda kuweka tena ajenda za itikadi zenu za kisiasa Katika jumuiya za vyama vyenu, na hilo linaruhusiwa kisheria kabisa. Lakini kwanza muwe na ajenda za kitaifa. Ndugu zangu vijana, nilikuwa najiuliza pia, jukwaa la kama vijana wa Tanzania halipo sawa, lakini majukwaa au jumuiya za vyama vya siasa za vijana zipo. Lakini huko kwenye jumuiya zenu mmekaa lini na kujadili maamuzi ya sera yanayofanywa na serikali na mkatoa maazimio yenu? Labda tuchukulie CCM wamekaa jumuiya ya umoja wa vijana, kuna jambo la kiserikali limekuja, wamekaa wamelijadili, wakaangalia faida na hasara zake, wakarudi serikalini wakasema, jamani, sisi tumeipembua hii, tumeona hili. Kwa muda mrefu mimi sijaona. Nipo kwenye serikali muda mrefu sijaona. Vijana kajipangeni. Kubwa linalofanyika kwenye jumuiya ni kupanga safu, ni kusherehekea chaguzi, ni kubeba wagombea, lakini yale yanayowashika vijana hayafanyiwi kazi. Naomba sana jumuiya za vijana kwenye vyama vya siasa, nendeni kaangalieni maslahi ya vijana. Acheni hii kubeba beba wagombea. Sasa hivi sisi CCM tuna uchaguzi mwakani. Najua tayari watu wameshapiga mahesabu ya kuuza wagombea na kunadi wagombea. Sitaki kuona hili linatokea. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nataka jumuiya ya vijana mjipange vizuri. Mjipange kufanya uchambuzi wanayotokea nchini na mtuambie ajenda zenu kwenye hayo ni zipi. Mkianza nyinyi, jumuiya nyingine zitafata. Lakini muoneshe njia nyinyi wa chama changu. Hiyo ni challenge au changamoto na iacha kwenu. Katiba zenu zinaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya hayatekelezwi. Ilani yetu inaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya vijana mnangojea mikutano, tunakwenda kukagua ilani, mbio msururu tunakwenda kukagua ilani. Lakini vijana mnashirikije? Mmewapanga vipi kwenye kuchangia hiyo? Ndio mambo tunayotaka kuona. Kama mnafanya, naomba muyafanye kwa uwazi, tuone na tuwapongeze. Lakini jingine ni ushiriki wenu vijana wa Tanzania kwenye mambo yanayohusu vijana kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola, lakini kule UN.